Ni miongoni mwa watu wa jopo linaloandaa mihtasari ya madrasa, mihtasari ya shule za msingi, mihtasari ya sekondari form 1 mpaka form 4 na mihtasari ya sekondari form 5 na 6 na vyuo vya ualimu, na ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA. TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwenye hilo jopo linaloitwa TISTA, mimi ndio mkuu wa idara hiyo. Kwa hiyo, kwa nini walinitoa kwenye idara hiyo? Kwa sababu nilifanya moja katika kazi ambayo ilikuwa haijawahi kufanywa kabla. Ninasema endeleeni, lakini kama sehemu ya mazungumzo pia, namna bora au njia nzuri ya kuwatumia rasilimali watu. Lakini naamini kwa kuwa hamkuja kwenye semina, mmekuja kwenye mkutano, hamna vitendea kazi ambavyo vitanisaidia kuwasilisha hilo jambo neno kwa neno. Kwa hiyo nitafanya kama mawaidha tu hivyo, nitavidogesha dogesha hivyo kama mawaidha, ili iwe ni rahisi kueleweka kile ninachotaka kuzungumza ni nini. Jambo la kwanza ni kwamba swala zima linalohusiana na rasilimali ni sehemu ndogo sana, ni sehemu ndogo sana, lakini muhimu katika swala zima la kusimamisha Uislamu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani katika surati Tauba na surati Saf ameifananisha harakati nzima za kusimamisha dini kuwa ni sawasawa na biashara, ni sawasawa na biashara. Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tunafuata kanuni za kibiashara? Kama hatufuati, tubadilike ili tuendane na kufanya shughuli yetu kama ni biashara. Tusipofanya hatutafanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye dini yake ameiita hii ni nini? Ni biashara. Sehemu nyingine anasema wanatoa mali zao na nafsi zao. Upande mmoja ni kwamba unatoa mali na nafsi ili yeye akulipe pepo. Tena akasema katika huko kutoa mali na nafsi, humo ndani mnaua na mnauawa. Kwa hiyo kuna pande mbili. Sehemu moja ni kwamba tunaua na sehemu ya pili ni kwamba tunauawa. Miongoni mwetu wanapouawa wanaitwa ni mashahidi. Tena basi watu wenye sifa hiyo ya ushahidi huwa kwa kawaida hawaoshwi wala hawapikwi sanda. Watu wanakufa shahidi huwa hawaoshwi wala hawapikwi sanda. Na wewe kama madrasa yako hukuifanya kwamba ni biashara, hii kanuni itakayokuambia haitakusaidia. Jambo la kwanza, tukisema kwamba ni jambo la kibiashara, maana yake hatua ya kwanza, mfanyabiashara yeyote ana malengo, anaweka target, ana malengo kwamba mimi kutoka Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo, wanafunzi wangu ambao wanasoma alifu wawe wamefikia mahali fulani. Hilo ni lengo. Tufahamiana vizuri ndugu zangu, kwamba hilo ndio lengo langu, lakini wanafunzi wangu ambao wanaingia hawana uniform, mpaka ikifika miezi 3 ijayo wawe wote wana uniform. Hayo ni malengo.